Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia wanatarajia kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 40.6 kwa kiwango cha lami kutoka wilaya ya Bukombe hadi katika kijiji cha Nyikonga kata ya Lulembela wilayani Mbogwe. Ujenzi wa barabara hiyo ni mpango maalum kwa ajili ya utekelezwaji wa ujenzi wa barabara kwenye baadhi ya maeneo nchini, lengo likiwa ni kujenga barabara hizo kwa viwango vya lami katika maeneo yenye uzalishaji vijijini.
Asante. Leo tupo mkoa wa Geita na nimekuja kwa ajili ya kutembelea na kukagua shughuli mbalimbali zinazoendelea katika mkoa wa Geita, ikiwa ni pamoja na kukutana pia na wafanyakazi, lakini pia kuangalia, tunajua kwamba kumekuwa na kipindi cha mvua nyingi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo moja, tunaangalia na kupata taarifa kama kuna miundombinu yetu, barabara, madaraja ambayo yameathirika na yanahitaji pengine matengenezo makubwa ambayo yanaweza kuhitaji msaada nje ya wenzetu wa mkoa. Kwa hiyo tunapitia na kuona athari hizo. Lakini kikubwa tu kwenye hilo, nimeona barabara nyingi katika mkoa wa Geita na hasa nilizotembelea bado nyingi zinapitika na hazikupata athari kubwa, na kama zilipata basi wenzetu wa mkoa wameshazirekebisha na zinaendelea kupitika. Lakini pia nilikuwa naangalia shughuli ambazo zinaendelea katika mkoa wa Geita. Tumeenda Chato, kuna barabara ambazo tayari zimeshaanza kutengenezwa, wakandarasi wameshapatikana kwa ajili ya kuzijenga kwa kiwango cha lami kama zilivyokuwa zimeainishwa katika bajeti yetu ya mwaka huu ambao tunaendelea kuitekeleza. Lakini pia nimetembelea mahali ambapo kivuko chetu kinafanya kazi Chato 2 kuona kama kuna changamoto yoyote. Pale ni kwamba tu kuna gati ambalo bado halijakamilika, lakini naendelea kujengwa na tumeshatoa maelekezo nini wafanye ili gati ile liweze kukamilika, na wenzetu ambao wanasimamia ni TEMESA. Hapa tulipo kwa sasa ni eneo linaloitwa Nyikonga, ambapo ni moja ya maeneo ambao barabara ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami katika mkoa wa Geita, tukisaidiwa na wenzetu wa World Bank. Kwa hiyo serikali ya Muungano, serikali ya Tanzania pamoja na World Bank wanaijenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Ni mpango maalum ambao mpango program inaitwa RISE, ambayo kuna barabara kadhaa ambazo Tanzania zinajengwa na malengo yao kimsingi ni kujenga barabara za lami kwenye maeneo ya uzalishaji vijijini. Sasa wenzetu wa Geita walipata bahati ambapo kutajengwa barabara yenye urefu wa kilomita 40.6 ambayo tulipoanzia pale tulianzia Ushirombo. Ukitoka tu Ushirombo unazunguka unakwenda wapi pale?
Naenda Ishigamva.
Ishigamva, ambapo pale Ishigamva ni barabara ya TANROADS, lakini unaiacha barabara ya TANROADS unachukua barabara ya TARURA ambayo inaingia kwenye kijiji ambayo mnakwenda mnakutana nayo eneo la nadhani Busabaga, lakini Ilanguru nyuma mnakutana nayo ambayo ni ya TARURA.
Busaba.
Alafu kutana tena TARURA unakutana na barabara ya TANROADS ambayo ndio hii tulio nayo, unakuja nayo Kashelo, Kashelo unakuja mpaka hapa Nyikonga.
Nyikonga.
Kwa hiyo jumla inakuwa ni kilomita 40 ambayo itakuwa ni alami, na lengo kubwa ya barabara hizi ni kukuza uchumi katika maeneo ya vijijini, kwa maana kwamba ukishatengeneza miundombinu mizuri ambayo wananchi wanaweza kaitumia na kusafisha kwa urahisi, basi unakuwa umewasaidia kufanya shughuli zao kwa urahisi, na hasa walilenga maeneo ambayo yana kilimo kikubwa. Na tunavyoongea sasa hivi, kwa tutasaidiana TANROADS na wenzetu wa TARURA, kwa sababu kuna maeneo ambako hii barabara ni ya TARURA na kuna maeneo ambayo barabara hii ni ya TANROADS. Na tunavyoongea mpaka sasa hivi ni kwamba usanifu ni umeshakamilika, kwa hiyo tunategemea Muda wowote tenda zitangazwe ili mkandarasi aanze kuijenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo maeneo haya ambayo yalikuwa na changamoto, na hakika hii barabara baada ya kujengwa kutakuwa na mageuzi makubwa sana kwenye shughuli za uchumi na lakini hata kwenye shughuli za jamii, kwa sababu sasa kama watu walikuwa wanakwama, nadhani sasa kutakuwa kumekuwa na urahisi mkubwa sana na wepesi wa kufanya shughuli za kibiashara na shughuli za kijamii. Na nategemea kwamba kesho tutakutana na wenzetu wa TANROADS tuweze kuongea kama kuna changamoto zozote, hasa kwa upande wa barabara ambazo tumezitembelea na tutakazozitembelea kesho, basi tutapata ili tuweze kujua nini kinaendelea na nini kama serikali tuweze kufanya. Nashukuru.